Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mtazamaji, ni kwamba tupo hapa msibani kwa mwigizaji mkongwe Tanzania kwenye tasnia ya Bongo Movie ambaye ni marehemu Grace Mapunda. Tupo hapa na tunakwenda kukutana na baadhi ya waigizaji mbalimbali ambao wamefanya naye kazi, lakini pia waigizaji ambao wamefika hapa, twende tukafanya nao mahojiano, wanalipi la kuzungumza kuhusu marehemu Grace Mapunda. Twende tufike hapa sisi kama PTV Tanzania tuweze kuzungumza nao. Karibu uweze kuwasikia.
Kwanza ni mwigizaji mwenzangu, tupo kwenye industry moja, lakini pia mbali na kuwa mwigizaji mwenzangu nimefanya naye kazi kwa pamoja kwenye tamthilia ya Huba. Yes, tulikuwa pamoja kwenye tamthilia ya Huba. Kwa hivyo ukiachilia mbali na hiyo yote, kwa kuwa pamoja kwenye tamthilia ya Huba na movie kwa ujumla, ni kama mama yangu kwa kifupi. Alikuwa ni mama ambaye anapenda sana kazi yake, anajali sana kazi yake, atachelewa sehemu zote, atakuwa mvivu sehemu zote, lakini sio katika kazi yake. Kwa hivyo alikuwa anaipenda sana kazi yake, na alikuwa ni mama ambaye kiukweli anaweza kukaa na sisi vijana vizuri. Anatushauri ukitaka kufanikiwa fanyeni hivi, fanyeni hivi, epukeni kitu hiki na kitu hiki, haviwezi kuwasaidia. Yes, vijana wengi ambao unawaona wa kike na wa kiume wengi wamefanikiwa kwa kupitia pia yeye kuwa mfano kwa yes, kwao, kwa sababu kwa ninavyomjua kwa zaidi ya miaka mingi sana, sidhani kama ushawahi kusikia story mbaya mbaya ambayo inamhusu, skendo skendo hizi za ajabu ambazo watu wengi hapa mjini wanaishi nazo. Alikuwa anaishi tofauti kabisa. Kwanza ukikaa naye hujihisi huoni kama umekaa na mtu maarufu, unaona kama umekaa na mtu wa kawaida, umeelewa? Kwa hivyo ni pigo kubwa sana kwa familia, kwa sababu familia ilikuwa inamtegemea kwa ajili ya kuendesha maisha, ndugu na jamaa wa karibu, sisi wanatasnia, sisi tamthilia ya Huba tumepata pigo kubwa sana. Tunakwenda kumkosa mama yetu ambaye tulikuwa tumemzoea. Mashabiki najua wataumia sana, yes, na watamisi, lakini pia taifa kwa ujumla imepoteza nguvu kazi.
Nakumbuka kwenye Huba alikuwa anacheza muda mwingi na JB, lakini pia pale getini kulikuwa na Idrisa Makupa. Kulikuwa unaonaje chemistry ya Grace Mapunda ambaye alikuwa anatumia jina la Tess, nadhani Tessa. Chemistry ya JB na Grace Mapunda ulikuwa unaonaje?
Ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa ni chemistry kubwa sana. Lakini pia ukiachilia mbali chemistry ya JB na Tessa, Tessa ulikuwa ukimweka na mtu yoyote anaenda naye vizuri tu. Kuna kipaji hicho amejaliwa. Yeah, na ulikuwa ukimweka character yoyote anakupa vile ambavyo umempa character nyingine kwa asilimia kubwa sana. Kwa hivyo ni pigo kubwa sana kwetu sisi wanatasnia. Yeah.
Labda taarifa za kuumwa kwake ulizipata ama hukuzipata?
Tunafahamu mama yetu anaumwa muda mrefu. Kuna muda alikuwa anaumwa akapata matibabu akarejea, hapa katikati tena ndo akaumwa tena mpaka umauti unamkuta.
Kwa mara ya mwisho kuona naye ilikuwa ni lini?
Mara ya mwisho kuonana naye tulikuwa tumeenda kushuti, ilikuwa ni Mbweni kama mwezi uliopita tu. Mbweni. Kwa tumeshuti, tumemaliza, tumerudi tena, tumekuja mpaka hapa. Nilikuwa niko mimi, yeye, Mboto, tunacheka, tunashauriana masuala ya kazi zetu na nini. Tukamfikisha mpaka hapa. Alipofika nyumbani sisi tukaondoka, sababu siku hiyo hakuja na gari. Kwa hiyo tukamleta mpaka hapa, tukamfikisha, sisi tukaondoka zetu, tukaagana hivyo. Hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho.
Amekuwa ni mwanamama ambaye kafanya vitu vizuri sana, na sasa hivi unaona kuna waigizaji wengi sana. Tunatamani kuona waigizaji waliobaki wachanga na wengine pia wana majina makubwa, wanajifunza nini ama wanatumiaje uzoefu na namna alivyofanya kazi marehemu Grace Mapunda?
Sisi wasanii tuliobakia tunapaswa kujifunza vitu vingi sana kutoka kwa mama yetu, kwa sababu kwanza ameweza kumaintain kukaa kwenye game kwa miaka mingi sana na kumaintain piki yake ile ile. Ni wasanii wachache sana ambao unaweza ukawapata wakakaa kwenye tasnia alafu wakakaa miaka 20, 25, 30 akiwa na piki yake ile ile bila kushuka. Lakini mama yetu aliweza kumudu hicho kitu. Kwa hivyo ni sehemu ambayo sisi tunapaswa kujifunza, tunapaswa kuiga mfano kutoka kwake ili at least na sisi tuweze kukaa katika game kwa muda mrefu sana.
Natamani uzungumze maneno ambayo yatawapa faraja familia.
Tuko nao pamoja kwa sababu huu msiba pia ni wa kwetu. Kwa hiyo mimi niseme waondoe shaka, tuko nao kwa wakati, kwa kipindi hiki kigumu ambacho wao wanapitia, basi tuko pamoja.
Alikuwa ni mwanangu, alikuwa msanii mwenzangu. Yaani tuseme alikuwa na kofia zote ambazo zinamhusu mtoto na mama. Alikuwa ni mtu mcheshi. Grace kumkuta amekasirika, sidhani. Utamuudhi, atakueleza pale pale, ataishi na mtaendelea na mambo mengine.
Nifahamu mama, mara ya mwisho mawasiliano yako wewe na yeye yalikuwa lini? Na mnakumbuka mazungumzo yenu ya mwisho?
Jumanne tumechati naye.
Nakwambia hali yake.
Hajaniambia kitu chochote, tulikuwa tunaongea tu mambo ya kawaida tu basi. Hajahusisha kwamba mimi najisikia vibaya au nini.
Pengine watu wanatamani kujua, mara nyingi ulikuwa ukizungumza naye marehemu Grace, ni vitu gani ambavyo ulikuwa unapenda kumsihi? Kwa sababu
Mambo tu ya kawaida ya sanaa, kukaa mtu na yani kama hivi wewe utakavyokaa na rafiki zako, mnaongea, mnafanya nini, hamna cha zaidi.
hapa kati, wakati anaumwa watu walizua mambo mengi sana, pengine amefariki nini, alikuwa anayaona. Ulikuwa unaongea naye nini kuhusu hilo jambo? Au alishakwambia chochote kwamba watu wananizushia kuhusu nimefariki na nini?
Tumeshawazoea hao watu wajinga hao. Ukishazoea kitu ukakiona hiki ni kitu hakikusumbui, lakini sasa kinawasumbua kwa wale watu ambao hawakuvizoea hivyo vitu vya kumzushia mtu kafa na nini. Grace kapambana sana. Kuna ugonjwa aliugua kipindi kile, lakini ili gonjwa limekuja kumchukua ni dogo sana kuliko kile kipindi alichopambana nacho. Kikubwa ni kumwombea dua huko alikokwenda afike salama.
Sawa, kama mwanao mdogo wako, mwigizaji mwenzako, unaenda kumwenzi kwa namna gani?
Tamwenzi kwenye nendo zake tu basi, kwa mema yake ambayo alikuwa anafanya, sanaa jinsi alivyokuwa anaikabili.
Ushauri wowote kwa watu ambao wana tabia maybe ya kuwazushia watu vifo, kama mama, kama mwigizaji na kama mtu ambaye katika
Sasa hata kama utawaambia unawajua, utasema, lakini kesho tena watamzushia mwingine. Labda wewe unawajua.
waache hiyo tabia, sio nzuri.
Waache, ndio sio nzuri. Tabia ya kijinga kwanza. We kama una kazi zako kweli, utaacha kazi zako uje ushikilie kitu ambacho hakina maana?
Mama, labda unatamani kuona waigizaji wachanga waliobaki hawa wanajifunza nini kwa marehemu Grace Mapunda kulingana na mambo mengi mazuri makubwa ambayo ameyafanya kwenye sanaa?
Wafuate nyayo zake tu. Kikubwa ni upendo basi. Utaweza kumwambia mtu ajifunze hiki na huko hawezi. Kikubwa ni kupendana tu basi.
Ulipata taarifa kwamba labda marehemu alikuwa anaumwa nini?
Mimi niliona bosi ametuma jana juzi kwamba Grace anaumwa basi. Mimi nataka kuondoka, nitarudi.
Neno moja kwa familia mama.
Tutakuwa nao pamoja.
Asante sana. Basi mtazamaji, ni kwamba huyo ni mzee Bibi Mwenda amezungumza mambo machache kidogo ndani ya PTV Tanzania kuhusu kifo cha marehemu Grace Mapunda ambaye amefanya mambo mengi mazuri kwenye sanaa Bongo Movie. Nadhani wengi mnafahamu kabisa tangu enzi za marehemu Steven Kanumba, lakini pia amefanya kazi na kina JB kama hivyo kupitia Huba chini ya bosi Azizi, lakini pia amefanya kazi mbalimbali ambazo mpaka leo zinadumu na bado Watanzania wengi wanajivunia kazi mbalimbali ambazo zimefanywa na marehemu Grace Mapunda. Kiukweli ni pigo kwa tasnia nzima ya Bongo Movie, na ndio maana wasanii mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wote ambao wameondokewa na mpendwa wao Grace Mapunda, na ndio maana sisi kama PTV Tanzania tukaona tufike hapa ili kuzungumza na baadhi ya waigizaji mastaa mbalimbali ambao wamefika hapa msibani. Bado tuko hapa mtazamaji, ili kuendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamefika hapa msibani. Kwa hiyo tuendelee mtazamaji kuendelea kuona kitu ambacho kinaendelea hapa. Asante sana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.